HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Na baada ya dakika 90 kutamatika kwa matokeo ya 1-1 kati ya R1 dhidi ya Mauzo Dragon kwenye mchezo huu wa hatua ya robo fainali ya ligi ya watoto wadogo Cup ambayo inaendelea hapa kambini Nyarugusu ndani ya kata ya Makere ikiwa ni wilaya ya Kasulu na huu ni mkoa wa Kigoma, kanda maziwa makuu, lakini pia ni Afrika Mashariki ukiwa ni Uswahilini. Mimi ni Captain El Milagroso, ukitaka niite Lopa Pe Bashir wangu talo awe wa Mlubi, lakini nipo na Soweto nyuma ya kamera akiwa anatufanya tuonekane kuwa wasafi zaidi. Huwezi kumuona yeye yupo nyuma ya kamera, hata tukigeuza atabaki tu nyuma ya kamera. Mikwaju ya penalty itaenda kuamua bao la kwanza kabisa la mchezo huu lilifungwa na Boya Amim, fundi wa kabumbu ambaye alitoka timu ya Simba kwa ajili ya kuja kuongezea nguvu timu ya R1 ambao wana jina la utani mabingwa, lakini dakika moja tu Cesar Thomas, mchezaji wa zamani wa timu ya AD Sports, lakini timu ya Alliance na timu ya AFD Maendeleo ali na hatari mkwaju wa kwanza penalty, anasema nyuma ya mpira Dahudi Babel, uzi nambari 18 wa timu ya Mauzo Dragon. Kipenga cha moto kinalia, anarudi Babel! Wow! What a penalty! Asmani Ninga alikuwa ameufuata, lakini nafasi ya kujaribu kufungua kaunti ya magol upande wa timu ya Mauzo Dragon tayari ameuanzisha ingizo jipya, mtoto wa mjini huyu kutoka Bujumbura, Wafaransa wanasema le citadin de la ville. Anakuja anamwangalia vizuri sana mchezaji wa kwanza kabisa na mchezaji wa pili kwenye jumla ya upigaji penalty upande wa timu ya R1 Sports ni Captain Fantastic Isre Method, ambaye ni mmoja kati ya wachezaji wanaopiga penalty kwa utulivu zaidi, bado hajawahi kushindwa penalty. Subiri tuone kama atauendeleza ubabe wake dhidi ya Amos Mihigo, captain wa timu ya Mauzo Dragon. Subiri tuone Isre Method na goalkeeper Amos Mihigo, nini kitatokea? Kipenga cha moto kinalia. Isre! Wow! Hey! Kama kawaida yake, kama kawaida yake anasema The Brain Brother, hapa kote ni mimi, hapa kote ni mimi. Moja moja, moja moja inasoma. Alikuwa anamuona vizuri Amos, lakini mipango sio matumizi, akaipaisha juu tu. Mchezaji wa pili upande wa timu ya Mauzo Dragon na ni mchezaji wa tatu kwenye jumla ya upigaji penalty, Dani Olmo Rastaman. Subiri tuone Rastaman. Golikipa Asmani Ninga analiangalia lango vizuri, lakini pia Rastaman mzee wa left foot, mmoja wa wachezaji hatari zaidi, mzee ambaye anawachezesha tu mauno wachezaji wa timu pinzani, anamwangalia vizuri sana Asmani Ninga. Kipenga cha moto kinalia, fundi wa kabumbu Dani Olmo. Subiri tuone Dan anashindwa penalty. Dani Olmo, Ninga Asman anacheza penalty, cheza vizuri sana Asmani Ninga, cheza vizuri sana Asman, anashangaa Dani Olmo. Penalty ya pili ya Mauzo Dragon, wao wameshindwa, lakini pia mchezaji wa pili upande wa timu ya R ya kwanza, fundi wa kabumbu Iniesta Star, Iniesta Star anaenda kwenye nafasi oh, anaenda anamwangalia Amos Mihigo, captain wa timu ya Mauzo Dragon, mchezaji wa pili upande wa timu ya R1 Sport, mzee wa left foot Riziki Alinot anamwangalia vizuri sana golikipa Mihigo Amos. Subiri tuone penalty ya pili upande wa timu ya R ya kwanza na ya nne. Iniesta, Iniesta, Iniesta! Hey! What a penalty! Wow! Uwanja mzima unaitikia CU. Uwanja mzima unaitikia. Cheza 7. Cheza vizuri sana. Matokeo ni 2-1 sasa kwa faida ya timu ya R1 Sports.
Na Lavi uzi nambari 14 wa timu ya Mauzo Dragon, mchezaji wa tatu upande wa timu ya Mauzo Dragon, lakini mchezaji wa tano kwenye jumla ya upigaji penalty. Lavi, angalia vizuri Asmani Ninga. Lavi Kimo pale pale, ana mengi huyu fundi wa kabumbu, beki ambaye anatumia vizuri sana mguu wa kushoto, anaiweka ndani, anaenda akachimuka Fazil, uzi nambari 15 wa timu hii ya R1 Sports, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya TP Mazembe ambaye anamwangalia vizuri sana Amos wa timu ya Mauzo Dragon. Kipenga cha moto kinalia, cheza kula! Fazil Kashimuka anashindwa penalty. Mzani unasoma sambamba sasa, uwanja umeitikia vizuri, wameamka Mauzo Dragon, wameamka vizuri Mauzo Dragon. Ni 2-2 sasa, anaenda Zakaria Lukendo, beki ambaye yeye ni sembuse rangi tu, lakini ni mzungu huyu ambaye ana rangi nyeusi, anacheza mpira hata ukiwa unatoka wapi, anaitumia vizuri sana miguu yake kwa usanifu zaidi. Mchezaji huyu ambaye tulimshuhudia akiwa na Cesar Thomas kwenye timu zote mbili, Ade Sport lakini pia Alliance. Zakaria Lukendo, Asmani Ninga anamwangalia Zakaria, anaangalia vizuri Asman. Zakaria cheza vizuri sana Ninga Asman anashinda penalty. Zakaria Lukendo anashinda penalty, anaicheza Ninga Asman penalty ya nne anashindwa. Wanazo penalty mbili tu timu ya R1 ambazo zinaweza zikawapa tiketi ya kucheza hatua ya nusu fainali dhidi ya timu ya Hodari FC. Subiri tuone. Mchezaji Ebanda Mchinda, fundi wa kabumbu huyu, tayari anaushikilia mpira mkononi, akiwa ni uzi nambari 20 wa timu ya R1. Alliance, uzi nambari 20, fundi wa kabumbu. Subiri tuone. Anaangalia vizuri sana Amos, anahesabu tambo kama Cristiano Ronaldo. Alias anashinda penalty. Hey! Anacheza tena. Magolikipa wako imara kweli kweli, walivyo na jezi za kufanana sasa, na wapo imara kweli kweli, wapo imara kweli kweli. Hey! Anaenda fundi wa kabumbu Sati Hernandez. Sati Hernandez wanaanza kushinda penalty zote timu ya Mauzo Dragon na R1 wanakuja kushindwa na wenyewe. Subiri tuone mchezaji wa tano upande wa timu hii ya Mauzo Dragon, matokeo yakiwa bado ni 2-2, lakini mchezaji wa tano Seth Hernandez. Angalia vizuri Asman Hernandez, Seth anaenda Seth! Wow! Hey! Braza, braza, braza! Asmani utatengua mauno. Penalty ya maana hii. Anamdanganya tu vizuri na anajaribu kurudi.
Anajaribu kurudi, anakuta mpira tayari umo ndani. Mlongecha Bike Ombe Bakayoko, uzi nambari 12 mgongoni, anayo dhamana ya kuisaidia timu ya R1 Sports. Endapo akishindwa penalty, Mauzo Dragon moja kwa moja hatua ya nusu final. Mashabiki wanamwambia Amosi, Amosi, subiri tuone. Bakayoko, Bakayoko, Kimo, penalty, goal. Cheza vizuri sana, anamwambia chukua mkono, anakataa, anaenda Carrasco, uzi nambari 17, mchezaji wa sita upande wa timu ya Mauzo Dragon, mchezaji wa sita upande wa timu ya Mauzo. Na ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza mpira wa kutosha, lakini subiri tuone penalty. Kipenga cha moto kinalia. Super Carrasco, angalia Asman Carrasco, cheza juu kule. Hey! Anaipaisha Bwaja penalty, Bwaja penalty, pesa mbili Coman, pesa mbili Coman. Subiri tuone ticket ya kuwafanya R1 waingie hatua ya nusu fainali. Anayo sasa pesa mbili Coman, mchezaji ambaye anacheza beki ya wakati. Mwangalia Amos Migo, Coman, Kimo, Coman, Kimo, R1 wamefuzu hatua ya nusu fainali, wamefuzu. Simama bwana.
HiguainMedia, burudani kwa wote.